Leo mwalimu ameacha maswali magumu sana. Huyu mwalimu ana sifa, kila siku anatuachia maswali magumu ye. Tunamaliza lini shule? Mimi nilishachoka kusoma, natamani nimalize hata leo. Ndiyo, na mimi pia. Tuandike kwa haraka tumalize. Tina, nimechoka na maisha ya shule hii. Wewe kila siku unasema hivyo Amina. Leo ni nini tena? Leo nataka tufanye kitu tofauti, kitu cha kufurahisha. Kitu gani? Sema tu, rafiki yangu Amina. Tutoke shule tuende klabu usiku huu. Hii ni hatari Amina. Tukikamatwa tutafukuzwa shule. Acha uoga wewe Tina. Sawa, tuondoke. Hakuna atakayetuona, kila mtu amelala tayari. Hii ni hatari sana Amina. Tulia, tutafanikiwa. Sawa, lakini tuwe makini. Acha hofu, leo ni usiku wa kufurahia. Sawa, lakini haraka tuondoke. Amina, hii nguo imenipendeza kweli sana. Unaonekana smart kabisa. Kweli? Sitaki kuoneka vibaya huko. Uko poa, trust me, leo utangaa. Amina, moyo wangu unapiga sana, naogopa. Ukuta ni mrefu sasa sitaweza. Wewe panda tu, nitakusaidia. Sawa, lakini hii ni hatari sana Amina. Barabara hii hakuna kurudi nyuma. Shh, haraka tutafika. Amina, hii ni mara yangu ya kwanza kutoka usiku hivi. Utazoea tu, usijali, leo utaenjoy sana. Lakini bado ninaogopa kidogo. Acha hofu, niko na wewe, hakuna kitakachotokea. Na tukikutana na mtu wa shule, usifikirie sana, tuko mbali na shule. Sawa, lakini bado moyo wangu unapiga sana. Hiyo ni excitement, si hofu. Tina, haya, twende tukacheze. Hapana Amina, watu ni wengi sana, naona aibu. Usijali, nitakusaidia. Twende. Acha hizo, hakuna anayekujali hapa. Twende tu, hata mimi sijui sana, enjoy tu. Kweli? Ndiyo, shika mkono wangu twende. Sawa, twende basi. Hii ndiyo maisha niliyokuambia. Amina, hapa ni hatari lakini inafurahisha. Acha kufikiria sana, enjoy tu. Sijawahi kuona hivi kabla. Usijali, tucheze. Leo usiku tunasahau kila kitu. Sawa, lakini kidogo tu. Amina, tafadhali turudi shule sasa, imechelewa sana. Hapana, bado mapema, sitaki kuondoka bado. Hii si sawa, tukikamatwa tutapata matatizo makubwa. Unaogopa sana Tina, relax kidogo. Sio mchezo huu Amina, tunaweza kufukuzwa shule. Kama unaogopa rudi peke yako, mimi bado nitaendelea. Amina, tafadhali usifanye hivi. Leo ni usiku wangu, sitaki kuharibu moment. Dakika chache tu, turudi tucheze kidogo halafu tunaondoka. Kweli? Si tutachelewa zaidi? Hapana, nitahakikisha tunaondoka mapema. Trust me.
Mambo vipi wasichana?
Poa tu.
Na enjoy mziki?
Ndio, ni mzuri sana.
Tunaweza kujoin kucheza pamoja?
Hakuna shida.
Basi twende.
Hii ndio vibe sasa. Naanza kuenjoy kweli.
Mnacheza vizuri sana.
Asante.
Mziki uko juu leo.
Kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Nimekupenda, naweza kupata namba yako ya simu?
Sina simu, mimi bado mwanafunzi.
Basi nitakupataje? Nimekupenda.
Nipe namba yako, nitakutafuta mimi nikipata simu.
Sawa, nitakusubiri. Nakupenda Tina. Tumewapenda sana. Kesho mje tena.
Sawa, tutakuja.
Kwa heri.
Mungu wangu, tumechelewa sana. Tumerudi asubuhi. Tumechelewa sana, naogopa sana. Tuliza moyo, haraka panda ukuta.
Simameni hapo hapo. Mlikuwa wapi usiku mzima?
Samahani mwalimu.
Nyamaza, hii sio utani. Mmeingia sasa hivi.
Mwalimu, tunaomba msamaha.
Msamaha gani?
Tafadhali mwalimu, haitatokea tena.
Leo mtajua maana nidhamu. Nendeni ofisini sasa hivi.
Mtalima shamba la shule peke yenu.
Tafadhali mwalimu, tunaomba msamaha, tutafanya tena.
Nyamaza, hii ndiyo adhabu yenu.
Anza kazi sasa.
Ni lazima mufanye. Leo mtajua maana ya nidhamu.
Ila jana tumefurahia sana, yaani mziki ulikuwa wa moto. Yaani natamani leo twende tena, au unasemaje? Ndio, ilikuwa nzuri sana, lakini vipi tukikamatwa tena? Mimi naogopa. Usiogope, hatutakamatwa tena.
Amina, nimechoka, twende tukapumzike chini ya mti kidogo. Sawa, twende Tina. Amina, unamkumbuka yule kijana? Alisema ananipenda sana, eti hawezi kuishi bila mimi, hata mimi nilimpenda. Alinipa namba yake ya simu, sijui nitapata wapi simu nimpigie. Nimemkumbuka sana. Usijali, kama unataka simu tunaweza kuipata. Kuna wanafunzi kibao na simu za magendo. Baadaye tukirudi bwenini nitakutafutia. Kweli? Unaweza kufanya hivyo? Asante sana, ndio maana nakupenda rafiki yangu Amina. Nisaidie nipate simu ili niongee naye.
Nimewapa adabu, lakini nyie mmekaa hapa chini ya mti mnaongea, hamna adabu. Nyie wanafunzi nitawachapa viboko. Amkeni haraka mkafanye kazi, na mkirudia tena kutoroka nitahakikisha mnafukuzwa shule. Wajinga sana nyie watoto.
Amina, ulisema tukifika bwenini utanitafutia simu. Fanya hivyo tafadhali. Nataka kuongea na kipenzi changu Kelvin. Sawa rafiki yangu, naenda kukutafutia simu, usijali. Utaongea na huyo mtu wako hadi uchoke, nikiwepo mimi huwezi kuteseka. Asante Amina, wewe ni rafiki wa kweli. Nimekumbuka sana sauti yake na kumbatio lake wakati tunacheza mziki, pia harufu yake ya marashi. Haya, simu hii hapa, ongea hadi uchoke. Asante sana Amina, leo umenifurahisha. Habari Kelvin, mimi ni Tina, yule mwanafunzi ambaye tulicheza wote club jana usiku, kisha ukanipa namba yako ya simu.
Oh, Tina ni wewe. Nimefurahi sana umenitafuta. Nilikuwa nakufikiria sana, nimekukumbuka sana Tina wangu.
Hata mimi nakufikiria sana Kelvin, nimekumbuka harufu yako ya marashi na kumbatio lako.
Tina, kuanzia nilipokuona jana usiku club, nilitokea kukupenda sana. Naomba tuingie kwenye mahusiano, uwe mpenzi wangu.
Mimi bado nasoma, tunawezaje kuwa wapenzi? Labda usubiri nimalize masomo.
Hapana, tunaweza kuwa wapenzi hata kama unasoma. Mimi nakuahidi ukimaliza shule na kuoa, na nakupenda sana. Tina, nikubalie mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda sana. Basi naomba muda kidogo nifikirie, kisha nitakupa jibu Kelvin.
Unafikiria nini mama yangu? Tina, usiutese moyo wangu, nikubalie na kuomba, hautajutia kuwa na mimi.
Una maneno matamu sana Kelvin. Sawa, nimekubali kuwa mpenzi wako.
Kelvin, kwa nini unaongea na simu wakati wa kazi?
Samahani boss. Tina mama yangu, tutaongea baadaye. Niko kazini, acha nifanye kazi kwanza. Nakupenda sana.
Kwani unafanya kazi gani Kelvin mpenzi wangu?
Mimi nafanya kazi bank. Tina wangu mrembo, ukiwa na mimi hautateseka, nitakupa kila unachotaka, hata ukitaka gari na kununulia.
Kumbe unafanya kazi bank. Wow! Wewe ni mwanaume sahihi kwangu.
Sawa, baadaye kidogo mama yangu mzuri. Nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe. Mwa.
Nakupenda pia Kelvin. Bye. Mwa. Amina, nimeongea na Kelvin. Nimefurahi sana kusikia sauti yake, ameniomba tuwe wapenzi na mimi nimemkubalia. Pia ameniambia anafanya kazi bank na amesema atanipa kila kitu nachotaka, hata gari yuko tayari kunipa. Asante sana Amina. Wewe ndio sababu ya mimi kukutana na mwanaume mzuri. Kelvin ni mwanaume wa ndoto zangu. Napenda sana wanaume wanaofanya kazi bank. Wow, hongera sana Tina rafiki yangu. Umepata mwanaume mzuri sana na mwenye kazi nzuri. Mpaka muda huu Kelvin hajanipigia, lakini aliahidi atanipigia akitoka kazini. Mbona hanipigii sasa? Ananipigia. Halo Kelvin, mpenzi wangu, mbona umechelewa kunipigia?
Samahani mke wangu mzuri, nimechelewa kukupigia. Nisamehe sawa, mke wangu mzuri.
Nilikuwa na mawazo sana, lakini nimekusamehe Kelvin mpenzi wangu. Pole na kazi.
Mama, kesho tunaweza kuonana? Nimekukumbuka sana. Tafadhali, naomba tuonane.
Mimi niko shule mpenzi wangu, kuonana ni swala gumu sana.
Nikikamatwa nafukuzwa shule.
Najua uko shule, lakini nimekukumbuka sana. Nahisi nisipokuona naweza kupoteza uhai.
Sawa basi, kesho nitajitahidi nitoroke, nije kuonana na wewe mpenzi wangu nikupendaye.
Asante kwa kukubali ombi langu, nitafurahi sana kukuona kesho. Usiku mwema mke wangu.
Nakupenda mpenzi, usiku mwema. Mwa.
Kelvin, huyo ni nani unamuita mke wangu? Wewe una wake wangapi rafiki yangu? Ni mwanafunzi, nimemwambia tuonane kesho, namkula alafu namwacha, sina mpango naye. Hapana bwana Kelvin, punguza uhuni jamaa yangu.
Kelvin ananipenda sana, hawezi kuishi bila mimi, ananipenda sana. Nina furaha sana kupata mwanaume kama yeye. Amina, tukimaliza kuandika tutoroke, mimi nataka kwenda kumwona mpenzi wangu. Saizi bado mapema, tutakamatwa. Subiri usiku tutaondoka Tina. Nimemkumbuka sana Kelvin wangu. Saizi najua yuko benki anafanya kazi ili aninunulie gari. Du, yani kuanzia umempata huyo Kelvin, sipumui kila saa Kelvin, Kelvin, tulia utamuona tu. We hujui tu kiasi gani nampenda. Hapa natamani usiku ufike haraka niende nikamkumbatie Kelvin. Jana ulikuwa mpole hutaki kutoroka. Leo natamani kutoroka hata zaidi yangu du.
Basi yule mwanafunzi anajua mimi nafanya kazi benki, maskini ya Mungu. Kumbe niko zangu gereji napambana na magari mabovu, anajua nina hela kumbe sina hata mia. Hapa nifanye haraka, nimalize kutengeneza ili gari, nioge nipendeze, niibe gari ya bosi niende nikamfate ili ajue mimi ni tajiri, kumbe choka mbaya.
Unaonaje hii makeup Amina? Yaani nataka nipendeze hadi Kelvin akiniona anisahau. Umependeza sana Tina. Unaonekana kama malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Amina, unaonaje hii nguo? Imenipendeza? Kama haijanipendeza nivae nguo nyingine. Yaani sitaki kuchukiza hata kidogo, naenda kuonana na mfanyakazi wa bank. Inakupendeza sana Tina. Najua Kelvin akiniona nilivyopendeza, atafurahi sana. Mimi ni mrembo sana, najua ataninunulia gari na atanioa nikimaliza shule kama alivyoniahidi. Nampenda sana Kelvin. Sivyo kabisa Tina, uko mrembo sana. Kelvin mpenzi, tayari nilishajiandaa, niko tayari. Njoo unichukue tafadhali, ila pitia njia ya huku nyuma ya shule, tusije tukaonekana na walinzi.
Nakuja sasa hivi my love. Nisubiri kidogo, nafika hapo baada ya dakika 5. Nitapita njia ya nyuma ili usikamatwe na walinzi. Nakupenda sana Tina, malaika wangu.
Sawa baby wangu, nakusubiri kwa hamu sana kupenda. Bye, see you soon darling. Amina, ruka haraka tusionekane. Sawa, subiri kidogo, Kelvin anakuja kutuchukua. Tulifika salama. Ndiyo, lakini sasa tunangoja hapa. Amina, angalia ni Kelvin. Sawa, tunaona gari linakuja. Wow, Kelvin, una gari zuri sana leo. Ni mara yangu ya kwanza kupanda Range. Hata mimi, ni mara yangu ya kwanza, hili gari ni zuri sana.
Nilikukumbuka sana malaika wangu Tina. Nakupenda sana. Nimefurahi kukuona, umependeza sana.
Hata mimi nilikukumbuka Kelvin wangu.
Nimekuletea simu. Sitaki uteseke tena kuazima simu. Nataka tuwasiliane kwa uhuru, unipigie na mimi nikupigie muda wowote unaotaka.
Wow, asante sana Kelvin, nakupenda sana mpenzi wangu.
Tina, wewe ni maisha yangu, malaika wangu, nakupenda sana Tina.
Asante kwa kuninunulia simu. Naahidi nitakuwa na wewe milele. Yaani mimi ndio nilimleta hapa, halafu amepata mwanaume wa maana kabla yangu. Siwezi kukubali hata mara moja. Huyu Kelvin alitakiwa awe mwanaume wangu, na tabasamu lake anaonekana na pesa nyingi, na mimi namtaka, nataka pesa zake.
Nakupenda sana, niko tayari kukupa chochote, hata ukitaka dunia nitafukuza watu wote tubaki sisi pekee.
Nakupenda sana Kelvin. Huyo Kelvin lazima nimpate awe wangu. Siwezi kukubali mimi nibaki fukara, halafu Tina awe na mwanaume anafanya kazi benki na mimi namtaka. Lazima niharibu mapenzi yao. Kelvin ni wangu, mimi siwezi kukubali kushindwa. Namtaka Kelvin ni wangu, namtaka. Amina anamwonea wivu Tina akidhani Kelvin ni tajiri anafanya kazi bank, kumbe ni maskini choka mbaya.
Je, atafanikiwa kuwaachanisha Tina na Kelvin? Na wakijua Kelvin hana pesa watafanya nini?
Ndugu mtazamaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii.
Tukutane sehemu ya pili kujua kitu gani kitafuata.